Kwa majina naitwa Domitila Innocent Mwanyika. Mimi ni afisa misitu halmashauri ya mji hapa Njombe. Napenda nitoe shukrani kwa kina mama kujitolea kupanda miti, ni kuhifadhi mazingira. Kama mnavyoona hapa pameungua moto hivi, kupanda miti tunarudishia uoto wa asili. Kwa hiyo kina mama jamani, nawashukuru sana, naomba kwanza mjipongeze. Asanteni sana, huu moyo usiishie hapa, naomba tuendelee.
Amina.
Tukatunze mazingira hata kwenye mitaa yetu. Naomba kila mmoja awe mlinzi katika kutunza mazingira, kwa sababu hapa kila mtu angelinda, huenda hata moto usingetokea. Na kwa kitu kingine, ukisikia ukiona moshi, tushirikiane kwenye kuzima moto. Moto ukiwaka, unamtafuta mtu wa maliasili yuko wapi? Nyumba yako itateketea, eneo lako linateketea. Kwa mfano hapo tumeunguza uoto wa asili ambayo ilibidi iwe ni kumbukumbu hata kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo naomba kila mmoja awe mlinzi juu ya uchomaji wa moto, na tuchome moto kama kuna ulazima, tutumie vibali kutoka kwa watendaji wetu.
Hili zoezi lililofanyika leo tarehe 20 mwezi wa kwanza 2025. Kitaalamu hiki mlichokifanya ndugu zangu akina mama ni kitu kizuri sana, kwa sababu kupitia upandaji miti tunapata hewa, na kuna habari ya hewa ya ukaa, nadhani huwa mnaisikia kwenye vyombo vya habari.
Ndio.
Hewa ya ukaa ni ile hewa ya oksijeni tunayoivuta inayozalishwa na mimea. Hii hapa inatusaidia kwanza kupunguza uwepo wa hewa ya carbon dioxide na monoxide zinazozalishwa na mashine mbalimbali kama vile viwanda, magari kama mnavyoona. Yale yanazalisha carbon dioxide. Sisi tukipanda miti tunazalisha oxygen, ambayo ile oxygen itatusaidia sisi sasa kureduce au kupunguza au kuminimize, bado tunamaanisha kupunguza kiwango cha carbon dioxide, carbon monoxide, kuna methane, kuna ethane gas, zile zipungue ili kusudi watu waweze kupata oksijeni kwa wingi. Lakini pia hewa ya ukaa kwa sasa hivi ipo sokoni. Swala la hewa ya ukaa lipo sokoni kwa maana ya kwamba ikitokea wananchi mkapanda miti ya kutosha, kuna makampuni ya mataifa ya juu kama vile Marekani ambayo yenyewe yanajishughulisha na ununuzi wa hewa ya ukaa, kwa maana wanaangalia kiwango cha miti kilichopo, wanathaminisha na kiwango cha hewa ya ukaa inayopatikana pale, basi mnakuwa mnalipwa fedha. Sijawa na takwimu kamili kwamba wananunua kwa kiwango gani, lakini hesabu yake nafikiri kwa eka moja huwa wanachukua kila mti unafanyiwa calculation kwenye hesabu za kimazingira. Kuna kitu kinaitwa environmental conservation matrix. Wana calculate then wanakuambia kwa mti huu na huu na huu na huu thamani ya hewa ya ukaa inayozalishwa hapa ni sawasawa na shilingi kiasi fulani. Kwa hiyo kama tutaendelea kufanya hivi, tukaendelea kujituma, tukapanda maeneo makubwa, siku moja mimi nitafanya ufuatiliaji wa kutaka kujua thamani ya hewa ya ukaa ikoje kwenye ile miti mlioipanda. Mngeweza kupata kipato kupitia hili zoezi la upandaji miti, sio kutunza tu mazingira, lakini baadaye mkapata kipato na mkaziendesha familia zenu.
Naitwa Roida Emmanuel Mng'ong'o. Napenda kuwapongeza Mwanamke na Samia, wako juu kwa Njombe mjini, ila naomba tuendelee kusambaza upendo huu wa Mwanamke na Samia kwenye wilaya zote na mikoa mingine waweze kupata taarifa kama hizi ili tumunge mkono mama. Mama Samia yupo kwa ajili ya akina mama, na akina mama sasa hivi tumekuwa na nguvu kwa ajili ya Mama Samia. Kwa kweli tunataka tuseme kwa kumuunga mkono zaidi mwa Mama Samia.
Anaitwa Esther Mtanga, mimi ni mwenyekiti wa Wanawake na Samia mkoa wa Njombe. Tarehe ya leo ambayo ni tarehe 20 mwezi wa kwanza, tulikuwa tumeweka malengo yetu kwamba tunakuja kupanda miti kwa ajili ya zoezi la kutunza mazingira. Na tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kwa kushirikiana na maliasili na watu wa mazingira, tumefanikiwa kupanda miti zaidi ya 100 hapa maeneo haya, na pia tumefanya hivi kwa kumpongeza mama yetu Mama Samia kuteuliwa rasmi kuwa mgombea wa 20 mpaka 25 mpaka 30. Lakini pia tunampongeza na makamu wake Wasira na mgombea mwenza. Pia tunaomba waweze kuwa makini katika kuweza kutekeleza, kulipeleka gurudumu mbele na kutimiza ilani za CCM. Tunasema asante sana. Na kitu kingine ambacho ningependa kuongelea ni kwamba sisi Wanawake na Samia tuko hapa Ikiwa ni moja ya majukumu yetu. Tuna makamati zetu 7 ambazo tumeziunda kwa ajili ya kutekeleza kumsapoti mama. Kamati mojawapo ni hii ya mazingira. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kutekeleza wajibu wetu. Na vitu vingine pia tunapenda kuongelea masuala ya ukatili, ni kamati mojawapo ambayo tunaifanya. Na Njombe kwa mwaka jana tumekuwa na matukio mengi sana ya ukatili. Sisi kama wanawake na Samia tuko tayari kulisemea hili na tumeshaanza kulisemea na tunalikemea na kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na masuala hili.
Kwa majina anaitwa Sada Msangi, ni katibu wa Njoama Njombe wanawake wachimba madini mkoa, na tunashirikiana na wanawake na Samia katika kuendeleza gurudumu hili la kumsapoti Mama Samia kwa ajili ya mitano yake tena. Sisi tunashukuru mbunge wetu Deo Mwanyika, anatupenda na anasema tumetekeleza na tunajitahidi, wanajitahidi kuendelea kutekeleza, ni ukweli. Na sisi Njombe wanawake wachimba madini Samia tunatuma salamu za pongezi kwa mama yetu Samia. Mama unaweza, tunakupongeza.